Ya mimi niweze kushiriki katika hoja iliyoko katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimefarijika sana kuona Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko hapa, lakini Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji yuko pale, sababu mambo ambayo nakusudia kuyazungumza yanagusa sana katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza uchumi wa viwanda, kwa maana kulipeleka taifa kwenye uchumi wa kati, ni lazima tuwe na models ambazo zinatupeleka huko. Hatuwezi tu kuwa na modo ya viwanda ambavyo hatuelewi ni viwanda vya namna gani vitatupeleka huko. Na mimi kwa maoni yangu nadhani kwa kuwa nchi hii asilimia zaidi ya 70-75 ni wakulima, basi modo nzuri itakuwa ni ya viwanda ambavyo vinahusianisha au vinajifungamanisha na kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ulizuka mjadala wa kuhusu matumizi ya ndege, lakini inawezekana labda tu ni kwa sababu vitu hivi sisi kama Watanzania tumechelewa kuvitumia, na ndio maana wakati mwingine hata tukiona mizigo inapanda ndege tunaona kama ni israfu. Lakini nataka nikuambie kwamba sehemu mojawapo itakayosaidia kukuza sekta ya kilimo ni kuwepo kwa ndege ambazo zinabeba mizigo, haswa mazao haya ambayo ni perishable. Tunapozungumza mazao kama parachichi, mazao ya kilimo ya matunda, mboga mboga, green beans, French beans, broccoli, coriander, lakini pia na mazao ya maua, haya yanahitaji ndege ili yaweze kufika kwenye masoko kwa haraka sana. Sasa tatizo kubwa katika nchi yetu ni kwamba hatuna ndege nyingi za mizigo zinazotua katika viwanja vyetu. Sio katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, sio Kilimanjaro, wala sio kule Songwe. Kidogo kwa watu wa kaskazini wanatumia uwanja wa ndege wa Nairobi kwa kupeleka maua na bidhaa hizi za matunda na mboga mboga. Sasa niombe sana Wizara ya Fedha iangalie hapa, kwa sababu kuna tatizo moja. Kwanza ni airport charges zetu ziko juu, lakini pia landing fee ya kutua katika viwanja vyetu ziko juu sana. Lakini sambamba na hilo, wakiweza kuangalia pia mafuta ya ndege kwamba angalau yasiwe na tozo tozo nyingi. Najua yako zero, lakini ingekwenda mbali zaidi kwamba angalau tuyapate kwa bei ya nafuu sana, ili avutie ndege ambazo ni za mizigo ziweze kutua katika viwanja vyetu. Juzi hapa nilimuona Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko kule Rungwe, nadhani alikuwa na waziri wa uwekezaji, wakiwa wanaangalia uwezekano wa kusafirisha parachichi kupitia uwanja wa Songwe. Sasa kama tutakuwa na ndege za mizigo zinazoweza kutoka katika viwanja vyetu hivi, maana yake hii itaongeza thamani ya uzalishaji kwa wakulima wetu. Kwa hiyo hili naomba tulitizame sana. Lakini la pili, katika eneo hilo hilo la viwanda haswa vinavyofungamanishwa na kilimo, ni swala zima la vifungashio. Tanzania bado tuna tatizo la vifungashio. Ndio maana unakuta parachichi zinazolimwa Njombe, Iringa na kwingineko zinapelekwa Nairobi, zikifika kule zinafungwa katika vifungashio ambavyo ni bora na zinapelekwa kwenye masoko ya Ulaya na Marekani ambako wanauza kwa bei kubwa zaidi. Kwa hiyo niombe sana wizara hii iangalie eneo hili kwamba tutafute wawekezaji ambao watawekeza katika viwanda vya vifungashio ili mazao yetu yanapotoka moja kwa moja kutoka Tanzania yawe yako katika ule ubora ambao unaweza kuyafanya yakashindana kimataifa. Unaweza ukaona mfano parachichi ambayo tunauziwa hapa Tanzania kwa shilingi labda 1400, huko kwenye masoko ya dunia inafika mpaka shilingi dola 10. Kwa hiyo utaona kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho tunapoteza kwa sababu tu hatuyaandai vizuri wala hatuyawekei mpango madhubuti wa kuprocess katika ubora ambao unatakiwa. Swala lingine linalojifungamanisha pia katika kilimo ni swala zima la majokofu ama hizi cold box za kusafirishia haya mazao. Mazao ya mboga mboga, matunda yanahitaji kupata ubaridi wa kutosha kutoka kule kwenye mashamba kwenda katika hivyo viwanja tunavyozungumza au kwenda katika masoko. Lakini eneo hili unakuta kwamba wakulima hawawezi kuyasafirisha yakiwa katika hali ya ubaridi. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Fedha Wakati tunatoa misamaha kwenye vifaa vingine vinavyosaidia kwenye uwekezaji katika kilimo kama matrekta na pembejeo nyingine, hebu tuangalie na hili swala la kura boxi na cold rooms ambazo zinasaidia sana wakati wa usafirishaji wa haya mazao. Kwa wale ambao wamepata bahati ya kuwa na miradi ile ya Mivalf katika maeneo yao, watakuwa ni mashahidi kwamba Mivalf wameweza kujenga cold rooms ambazo zina uwezo wa kubeba mazao hata kwa tani 15 mpaka 20. Lakini tatizo liko kuyatoa kule kwenye vijiji kuyaleta kwenye vile vituo ambavyo ni post harvest center. Pale lazima tupate wananchi wetu waweze kupata incentive kwenye kodi ili waweze kuwa na hivi vifaa na waweze kuongeza uzalishaji. Lakini jambo lingine ambalo nataka nilizungumze ni kwamba kwenye kilimo bado tuna uwezo sasa wa kuhakikisha kwamba tunapata viwanda ambavyo vinakwenda kuongeza thamani kwa maana ya kupata pembejeo na madawa pamoja na viwadudu katika mazingira yetu hapa hapa, lakini pia sambamba na uzalishaji wa mbegu. Tatizo la mbegu limekuwa ni tatizo sana kubwa kwa sababu mbegu zetu nyingi zinatafitiwa kutoka nje. Kwa hiyo niombe sana serikali iongeze pesa katika vituo vyetu vya utafiti ili kutokana na mabadiliko haya tabia nchi ambayo yameendelea kuikumba nchi yetu, wananchi waendelee kubadilisha aina ya mazao, kwa sababu bado mpaka sasa hivi wananchi wengi wanapanda mazao mengi kwa mazoea, lakini kiuhalisia kwa kweli hayana ubora ule ambao unaweza ukashindana katika soko. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo nataka nilizungumze ni eneo la madawa. Juzi kamati ya PAC tulitembelea bohari kuu ya madawa MSD na tukakutana na wenzetu wa nchi za kusini mwa Afrika SADC wa karibia nchi 16. Walikuja pale kufunga mkataba na MSD ili iweze kuagiza madawa kwa niaba yao, kwa niaba ya hizo nchi 16 na kufanya deliveries. Lakini changamoto kubwa ni kwamba hapa ndani uwezo wa viwanda vya ndani katika soko la madawa ni 4% peke yake. Na bado nao kuna tatizo la kwamba hatuna viwanda vya kutosha vya madawa, hata drip tunaagiza nadhani kutoka Uganda. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana hii ya uwekezaji kwamba sasa tujaribu kupata incentive nzuri kwa ajili ya kuhamasisha viwanda vya madawa vijengwe hapa nchini ili tuweze sasa kupata hili soko la kusini mwa Afrika. Kama nchi 16 leo zinachukua madawa kutoka kwa bohari kuu ya madawa, maana yake kwamba haya madawa yangekuwa yanazalishwa hapa nchini moja kwa moja, hii ingekuwa ni faida kwetu. Lakini leo MSD anageuka tu kama agent wa kuagiza kwa makampuni mengine ya nje. Lakini la mwisho kabisa ni kwa bandari ya Dar es Salaam. Bado bandari yetu na mamlaka ya mapato Tanzania sio rafiki sana kwa uwekezaji. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika pale, kila siku tunarudi nyuma, kila siku wanaanzisha mambo mapya. Kwa hiyo tunapozungumza swala zima la uwekezaji, ni lazima serikali nzima iwe inazungumza, wizara zote zizungumze na kuwe na connection kwamba mizigo inapotoka nje, inapofika katika bandari zetu ichukue muda mfupi na iweze kwenda kule ambako inakusudiwa. Lakini kama tutakuwa tuna bandari ambayo inachelewesha mizigo, basi hata ile dhana nzima ya kwamba nchi yetu inavutia wawekezaji itakuwa haifanyi kazi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa muda wako, asante sana.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.